Yes, majarida mbalimbali, vyombo vya habari, magazeti, lakini vijiwe mbalimbali ambavyo vinachakata na kupepeta football, basi vinaangazia sana kuhusu Pacome Zouzoua, mchezaji huyu wa Dar es Salaam Young Africans ambao wiki hii amezua gumzo kweli kweli baada ya mechi ile ya FAR Rabat kama kudelay hivi, wengine wakisema ya kwamba Pacome amezeeka, mambo yameisha, lakini wengine akisema bwana, ulikuwa ni mpango mkakati wa kocha Pedro. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo hapa na Godlisten MURO akitaka kumchakata na kumpepeta Pacome Zouzoua. Ni kipi haswa kilichomsibu? Labda ni mfumo au mambo tu hayakuwa vizuri kwa upande wa Pacome Zouzoua. E bwana kocha, huko sawa sawa,
E bwana Saidi Tuntu, namshukuru sana Mungu, buheri wa afya kabisa.
mambo yanakwenda. Mtaji wa kwanza
Mtaji wa kwanza uzima, wa pili afya, namba tatu changanya miguu yako barabarani,
ndio kwa ukiwa na afya njema basi we mambo yaende sasa.
usitupe excuse. Oh, ilipanda ilishuka,
Inabidi nyumbani wale tu kivyovyote vile.
yaani kombe lipatikane, watu wanyanyue makuapa.
Na hakika
Nje ya hapo mzee, kocha kibarua huna.
hakika Dar es Salaam Young Africans wana mchezo mkubwa kabisa ambao ni hatima yao kuangalia ili kuweza kufika kule robo finali.
Kabisa.
Ni mchezo dhidi ya JS Kabylie, lakini tukumbuke wamecheza na mchezo dhidi ya FAR Rabat, mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo ambao uliibua hisia kubwa kweli kweli, hususan kwenye zile performance za wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Ya, naam kabisa.
Ataka umchakate na kumpepete inapotakiwa kabisa Pedro Pacome Zouzoua. Kuna watu wanasema Pacome ameshuka kiwango, wengine wakisema Pacome ni mzee. Nikasema leo wewe bwana kocha Godlisten MURO, mwamba kweli kweli, engine ya football, naomba uangalie huyu Pedro Pacome Zouzoua, kipi kimemsibu kiutaalamu? Kama unavyojua bwana, wewe una leseni ya FIFA ya ukocha,
Ya, leseni ipo kabatini, lakini matumizi yake yako kichwani na tunayatumia kwenye football.
ndio. Hakika hakika,
Whether tuna coach timu zetu viwanjani, tuko JM News TV pamoja na platform zingine, lakini lazima tuhakikishe tunagawana maarifa
ndio. Ndio, hakika.
tuliyoweza kuyavuna darasani. Yes, nafikiri mimi binafsi sipendi sana kuendeshwa na matukio. Unajua ukishakuwa unaongozwa na matukio
Ndio,
ni rahisi wewe kutoka kwenye njia yako.
hakika,
Yaani hisia zikitangulia, ujue akili lazima itakuwa nyuma.
ndio.
Yaani kati ya hisia na akili, penda sana akili yako itangulie, alafu hisia itakuja mbele.
Lakini mashabiki wao wakati mwingine hisia ndo zinapanda zaidi.
Ndio nimekuambia shabiki si wanatutazama.
Ndio.
Mechi ya FAR Rabat na Yanga si imekwisha? Tunaamini sasa hivi anaweza kuwa kichwa chake kimetulia, na ndio maana JM News mkaona leo Jumanne mechi ilichezwa sijui Jumamosi sijui Jumapili.
Hakika, ndio.
Tukifika Jumanne tutazungumza, watakuwa kidogo akili yao imetulia.
Na watatuelewa bwana.
Tungezungumza siku ile ile mechi imeisha, inawezekana watu wangeruka sana.
Ndio, ndio.
Sasa kwa sababu gani nimezungumza kuhusu hisia?
Ndio,
Kwa sababu gani nimezungumza kuhusu akili kwanza na kuweza kumanage baadhi ya vitu kwenye football?
ndio.
Ni kwa sababu nitakukumbusha tu, unajua Tuntu, ikitokea wewe kuna swaiba wako kila akifeli jambo, sio huwa wewe ndo unampush, especially jambo la kifedha.
Ndio.
Hata wakati mwingine hajafeli, wewe ndo oya mwanangu wewe niungie na kuungia hapo mwanangu tukale.
Ndio,
Siku ikitokea ana uhitaji alafu wewe huna, lazima aseme Tuntu ameshuka kiwango.
ndio.
Nimeanza na hiyo kwa sababu gani?
Aha.
Pacome ni mechi ya nyuma yake tu dhidi ya Ahly hapa akatoa assist ambao Baka alifunga bao pale Amaan Complex Zanzibar, si ndio?
Ndio. Machinjioni. Ndio.
Guantanamo, Ahly wakasawazisha kupitia Ludieng. Ni huyo Pacome ambaye ndo alikuwa third man runner, mtu wa tatu ambaye alikuwa kwenye sakiti ya pasi iliyotoka nje ikaja hapa ndani, nafikiri kwa Depu akaunga, Pacome akatoa assist. Siku hiyo ulisikia kelele ya Pacome kushuka kiwango?
Hatukusikia chochote mitandaoni.
Haukusikia chochote, si ndio?
Ndio,
Ni Pacome huyo huyo, sawa, ambaye alikuwa na bonge moja la kiwango kwenye mechi za kufuzu kwenda makundi.
ndio.
Alifunga dhidi ya Wiliete ya Angola, Sportive de Benguela, alifunga dhidi ya Silver Strikers ya Malawi.
Tuanzie hapo hapo, changamoto au shida ilianzia wapi? Ni mifumo ya mwalimu wa FAR Rabat?
Wala mimi sijaona changamoto ya Pacome kwamba yeye binafsi kashuka kiwango, kwamba yeye binafsi kupitia tu mechi ya FAR Rabat unaenda ku underline Pacome ameteremka.
Ndio.
My friend, let us be serious. Hem, tuwe serious.
Ndio.
Bahati nzuri mimi huwa nikizungumza football sipendagi kuzungumza na mtu atakayetaka kunitazama kishabiki, sio wa Simba, sio wa Yanga, sio wa Azam, sio wa Orlando Pirates, atajua mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Pacome ndiye mchezaji ambaye katika mchakato wa kuelekea kwenye hatua ya makundi, mechi za nyumbani zote alifunga bao dhidi ya Wiliete, dhidi ya Silver Strikers ya Malawi, sio?
Ndio.
Mechi ambayo Young Africans haikufunga bao ni dhidi ya JS Kabylie ugenini, kwa hakuhusika kwenye kufungaji wa mabao, lakini alikuwa na performance yake. Mechi ambayo Young Africans ya kufunga bao ilikuwa pia dhidi ya Ahly ugenini 2-0. Lakini mechi zote ambazo Yanga imefunga bao ni either alitoa assist au alikuwa ni mtu mmoja kabla ya assist, inaitwa pre assist ama secondary assist, maana pasi moja kabla ya yule anayekwenda kutoa assist.
Ndio. Hakika.
Sasa kwa nini nilikwambia siku swaiba wako akikuhitaji zaidi na huna atasema umeshuka? Kwa sababu tu siku hiyo ndo amekuhitaji sana.
Hakika.
Yanga walihitaji sana mechi ya FAR Rabat, waliamini ndio fainali ya kwenda kupunguza hii pressure ya kuelekea mechi ya mwisho, na ndiyo pale ambapo tunajiuliza ilikuwa ni performance ya mchezaji mmoja mmoja ama ilikuwa ni timu nzima imeingia kwenye mfumo.
Hakika. Ndio. Ndio.
By the way, unaiangalia Young Africans dhidi ya FAR Rabat, ilikuwa ni mechi ambayo the whole team, timu nzima ililazimika kudefend chini sana, na ile utaona Young Africans kacheza mechi yote nyuma mstari wa katikati, ni mpaka second half kama unakumbuka, baada ya kuingizwa Dube, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio uliona timu imeanza kusogea, nafikiri na Mudathiri pia ali, ndio unaona timu ilianza kusogea juu, you understand, na Mzize, thank you so much.
Pamoja na Mzize.
Ndio utaona Dube alifanya attempt mbili, moja ikala nguzo, akarejea akabutua.
Ndio.
Kuna moja aliwekewa ndani ya sita akabutua, Mzize aliwekewa pia akabutua. Unanielewa? Ndio timu ilifika baada ya kuwa sasa mwalimu kaona hapa nimeshafungwa, siwezi kuzuia tena wakati niko nyuma, nahesabiwa nina hasi, lazima niitoe timu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo system nzima ya kitimu ilikamatwa kwenye eneo lao nyumbani kabisa pale kwenye box lao. Ilikuwa ngumu kumuona Pacome, ilikuwa ngumu kumuona Allan Okello, ilikuwa ngumu kumuona Depu kwa sababu mwalimu mwenyewe alikwenda kwa kuwaogopa FAR Rabat badala ya kuwaheshimu. Kwa hiyo sidhani kama Pacome alikuwa anaingia straight kwenye mjadala wa kwamba ameshuka kiwango kisa tu mechi ya FAR Rabat ambayo timu nzima ililazimika kudefend chini ya mstari wa katikati.
Ndio.
Hata wale FAR Rabat ilibidi walazimike kupandisha baa yao sana ya ndani ya kiwanja, sababu walishagundua timu tunayocheza nayo imekubali kusit back, si ndio?
Kwa aliyefeli ni kocha Pedro.
Sitaki kuamini kama alifeli. Mimi nasoma coaching na nimeshasoma kozi mbalimbali.
Ndio.
Hatushawishiwi sana kuzungumza mwalimu amefeli.
Ndio.
Wakati mwingine tunashawishika kusema mpango wa mwalimu mwenzake wa upande wa pili Alexander Santos huenda ulikuwa dominant kwenye mchezo.
Ndio.
Tuntu, unaweza ukaiandaa timu yako mwezi mzima, ina train, inafanya fitness, inafanya tactics kwenye uwanja wa mazoezi, ukakutana na timu tu ndani ya kiwanja ni bora, na players wako mentality wakaamini kabisa hapa hatuwezi tukafungua kodi yoyote, sio?
Ndio. Hakika. Ndio.
Kwa hiyo pamoja na Yanga kubaki down, lakini FAR Rabat nao waliipandisha game yao. Angalia toka Nairo muda wote ana overlap fullback ya kushoto, muda wote fullback ya kulia ana smash mpaka anafunga bao ana smash.
Ndio.
Fullback ya kulia yule anafunga bao yuko kwenye box, unajua ndani ya box la Yanga, huyo ni fullback.
Ndio, ndio.
Yule Mohamed Rabi Rimat wanamuita Sergio Busquets wa Morocco, muda wote yuko karibia na box.
Ndio.
Eneo la juu, angalia kundi la kina Hamza Kaba, muda wote wanashambulia. Defenders wakati tu wale wa FAR Rabat walikuwa hawachezi hata karibia na golikipa wao, muda wote wako juu ya mstari wa katikati. Unamzungumza Yunis Abdel Hamid, sio?
Ndio.
Unamzungumza Marwan Lwadni, wote walikuwa pale juu. Kwa hiyo unaweza ukaona Tuntu katika hali ya kawaida ni Yanga nzima kwa ujumla wake ilikuwa paralyzed, yani ili paralyze kwenye namna ya kutoka chini kwenda juu.
Ndio.
Ndio maana second half at least dakika 20 za kuelekea kipenga cha mwisho timu uliona imefunga kwa sababu ina watu wawili threat, Dube na Mzize Ni watu ambao watakusababisha tu timu yako iwe na jicho la kuwatazama mara kwa mara. Sawa, attempt ya Dube tu imekula nguzo. FAR Rabat lazima waambiane, jamani, wameingia watu serious.
Ndio.
Mzize ametoka majeraha lakini kaingia touch yake ya kwanza, ule mpira umepita sentimita chache kwenye mwamba juu. Jamani, kuna watu serious. Ndio FAR Rabat kidogo wakana wenyewe wanabidi wacheze kwa discipline kutokea chini. Kwa hawa kina Pacome ambao tunawazungumza leo hii, kwa kurifaa tu ule mchezo wa FAR Rabat, inawezekana mashabiki kweli walikuwa na demand, tunaheshimu hisia zao.
Ndio. Hakika.
Kweli walikuwa na uhitaji ule mchezo wakiamini ndio last chance, ndio last card, kama karata ule mchezo wa last card.
Ndio.
Ndio kadi yao ya mwisho ya kuicheza, kwa sababu wakiamini mechi ya JS Kabylie ni kama watakuja kukamilisha ratiba. Lakini kama hupati matokeo, usijitafute kivuli. Sasa hivi nasikia wanamzungumza mpaka Shadrack Isakaboka.
Wanasema anachomesha. Kwani wewe hujaona dhidi ya Ahli, dhidi ya FAR Rabat, hasa kiukocha pale ile tunasemaje pale?
No, thank you. No, thank dhidi ya Ahli, Twende kawaida. Kuna makosa yanafanyika kimfumo, tunasema collective errors.
Ndio.
Kuna makosa yanafanyika kwa mtu binafsi, tunasema individual errors, si ndio?
Ndio. Ndio.
Brother, ikitokea individual errors, yule binadamu hawezi akakupa 100% kila siku. Lakini kuna ule ugonjwa wa kuwa na tunasema squad depth syndrome. Yaani ukiwa na kikosi kipana kuna ugonjwa unakuwa nao wa kuhisi, kwa sababu ya options nyingi ulizonazo kwenye karatasi yako, unaamini ukizingua wewe kuna mtu bora tunaye, kwa nini ya kucheza?
Ndio. Wewe ni kocha, una Hussein kwa maana Zimbwe, una Boka, umepewa kikosi sasa hapo upande ule utaondoka na nani?
Naam. Sawa. Inategemea na aina ya mpinzani unayekutana naye. Ukikutana na mpinzani anayesiti chini, si mwenye kuposesi mpira, na wewe unahitaji kuwa na mpira muda wote, obviously Zimbwe ana first touch nzuri, ana uwezo wa kucheza na rhythm ya team kutokea kipande cha chini, first third, kipande cha pili kile cha second third, na kipande cha mwisho cha final third, theluthi ya mwisho.
Ndio. Ndio. Hakika. Ndio. Ndio. Ndio.
Ana uwezo wa kupasia, ana uwezo wa control game, ana uwezo wa kucheza kama kiungo, ana uwezo wa kutokea pembeni kama winga. Huyo ni Zimbwe.
Ndio.
Lakini ukikutana na timu ambayo inacheza sana, inahitaji mtu anayebasti kwenye counter attack, obviously utakuwa na mwanariadha Boka.
Ndio. Ndio.
Unahitaji timu unacheza nayo ina watu warefu wenye vimo ambao ni wengi kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Ndio.
Shadrack Boka ana futi 6, utatakiwa kuwa naye kwa sababu ya kucheza mipira ya hewani. Yes, utasema okay, kuna mtu atakuja kwenye comment atasema Muro, mbona kama ni mipira ya hewani pale Zanzibar Ahli wamesawazisha, Boka anajikanyaga kanyaga.
Ndio.
Inatokea kwenye game. Na pale hakujikanyaga yeye tu, mwenzake alikuwa nafikiri Brabaka maeneo yale yale, angeweza kuclear. Juzi hapa watu wamepiga kelele, Boka Yanga wanafungwa bao na Anas Bash, alikuwa anatakiwa kublock. No thank you. Alifanya kile alichoweza mpaka kuingia uvunguni kwenye nyasi. Watu walitaka Boka ajitoe photocopy, wawe Boka 10 ndio wanaenda kublock. Sio?
Ndio.
Kuna makosa wanafanya kina Baka, kina Job, kina Mwamnyeto, kina Diarra.
Ndio.
Diarra kafungwa goli la ajabu pale dhidi ya Ahli. Utosi amepiga Trezeguet, sio? Sikamfunga pale pale na alishaudaka mpira.
Hakika.
Umesikia kelele? Umesikia kelele?
Hapana.
Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua Diarra akiondoka au Diarra mmoja tusipokuwa naye, kumreplace Diarra ngumu.
Ndio. Maana yake hawana option nyingine. Hawana option nyingine ya ziada ambayo itakuwa na quality kama ya Diarra.
Ila Boka anareplaceika, kwa hiyo ni rahisi kutupa mawe. Mudathiri sasa hivi anapitia makelele kwa sababu kuna Damaro, kuna Duke Abuya.
Ndio. Ndio.
Tuwe reality, hebu tuzungumze basi football. Mimi sijui ni shabiki wa Simba wa Yanga atajua mwenyewe.
Hakika.
Tuzungumze football. Mimi binafsi sikuzipenda timu.
Ndio.
Nilianza kupenda football. Kwa hiyo napenda kuishi kwenye misingi, sayansi, art, sanaa, tactics za football kwa sababu you understand, kwa sababu hakuna player anakaa mwaka mzima akiwa kwenye best performance.
Hakika. And history. Ndio. Ndio.
Hakuna.
Hapo hapo nataka umzungumzie hichi kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto. Amekuwa na kiwango bora kweli kweli katika michezo hii ambayo amepata nafasi. Wala uko uchache, naomba upite naye.
Ya ni kweli, kwa sababu Tuntu nikwambie tu, wewe unakuwa bora kwenye maiki kwa nini? Una practice serious kila siku. Ukiwekewa kamera sasa hivi uogopi.
Ndio.
Mic ikikaa hapa umerelax kwa sababu you have been doing time after time.
Hakika.
Umekuwa unafanya kila siku. Wanasema practices make perfect. Kadri unavyofanya kwenye vitendo ndio unavyokuwa mtimilifu. Siko naelewa vizuri.
Ndio.
Mwamnyeto alikuwa anaonekana wa kawaida kwa sababu kuna wakati Partnership ya Boka na Jobu ilikuwa imetimia, hachezi.
Ya Baka.
Na mchezaji yoyote hakamiliki kwa sababu tu ya uwanja wa mazoezi, anakamilika kwa sababu ya mechi zenye pressure.
Ndio. Hakika.
Huo Mwamnyeto kashacheza AFCON chini ya Gamondi na alitwanga national team ya Tanzania.
Ndio.
Yanga anacheza mechi zote ngumu. Pedro Gonçalves anamwamini. Player yoyote anaaminiwa kupewa dakika za kucheza, hata kama hajapita academy, atakuwa mtimilifu kila siku.
Ndio.
Na uwezi amini hata juzi ambao watu wanamrushia mawe Boka, ule mpira ambao unapigwa na Anasbash aliupokea baada ya Mwamnyeto kuuclear vibaya kwa kichwa, akauclear ndani.
Ndio. Ndio.
Wakati Mwamnyeto huyo alikuwa na game nzuri siku nzima ya siku ile, aliokoa sana mipira ya vichwa siku ile.
Ndio.
Kama ni Panado ama headaches ilibidi anywe za kutosha, sababu aliokoa sana, lakini kichwa chake cha mwisho aliokolea ndani ya box, watu wakasmash goli.
Ndio.
Si Mwamnyeto huyu huyu.
Ndio.
Je, utakwenda kui discredit kazi nzima ya Mwamnyeto ya mechi nzima kwa sababu ya kosa lile tu?
Hapana, hapana.
That's football.
Na nilichokipenda cha ziada anazungumza bwana, Ana ule uongozi au dhamana ambayo amekabidhiwa, anaifanya kivitendo.
Very sure. Kabisa.
Anazungumza na Diarra vizuri pale, Baka na Jobu, bila kusahau Huseni na Boka pia.
Na kwa sababu ni kapteni, ana jukumu la kufanya hivyo.
Ndio.
Yaani ni nahodha na amekuwa nahodha mbele ya wachezaji manguli. Yaani wewe ni nahodha mbele ya Diarra ambaye ni top goalia timu ya taifa ya Mali.
Hakika.
Wewe ni nahodha mbele ya kina Jobu na Baka ambao wanatoa 100%.
Ndio. Ndio.
Wewe ni nahodha mbele ya manahodha wengine, alikuwepo Aucho pale, lakini nahodha ni Mwamnyeto.
Ndio.
Zimbwe ametoka Simba kama nahodha alichopokea kutoka kwa Boko.
El Capitano.
John Bocco. Zimbwe yuko pale, nahodha ni Mwamnyeto. Kuna players wana standard ya ushawishi kina Dube hao. Nahodha ni Mwamnyeto. Kwa hiyo anafanya katika pati yake, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikaimprove mchezaji lazima acheze mechi za ushindani.
Hakika.
Fanya mazoezi hata masaa 100 kwa wiki, lakini kama you are not going katika mechi na kucheza mechi za ushindani ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo issue ya Pacome tunarudi pale, sababu hawa kina Boka, kina Mudathiri, kina Mwamnyeto tulikuwa tunajazia nyama. Bado Pacome ni top player kwa upande wa Yanga Africa. Ukitaka kuamini hilo, nakupa assignment moja.
Ndio.
Simuona chokochoko kuhusu Pacome, itokee tu kuna mtaalamu wa propaganda kutoka upande wa pili, sijui ni wa timu gani, hii ite timu X, aandike pale Pacome hana furaha Yanga, Pacome ataka changamoto mpya. Press zitakuwa nyingi sana.